Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na tupo mkoani Kigoma. Tuko na brother hapa. Huyu bwana ni maarufu kwa jina la Lucifer. Nafikiri ukisikia Lucifer unapata picha fulani hivi. Ni nani? Watoto duniani wanamjua Lucifer ni kiongozi fulani hivi wa mamlaka zingine, lakini kuna binadamu anaitwa Lucifer hapa Kigoma Mwandiga. Tumemtembelea hapa kutaka kujua kwa nini hasa ameitwa Lucifer na kwa nini yeye ameamua kujiita Lucifer, na muonekano wake na kazi ambazo anazifanya ni vitu vile tofauti. Nikavutiwa kutaka kumjua zaidi kiundani, historia yake, yeye ni nani, mwenyeji wa wapi, amezaliwa wapi na kila kitu kuhusiana naye. Kwa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Brother, kwanza mambo vipi?
Mambo safi.
Shwari kabisa.
Shwari, karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Habari za hapa bwana ziko vizuri, tunaishi vizuri, tunamshukuru Mungu, tuko wazima na kazi zinaendelea.
Niliposikia jina lako nikaambiwa bwana, hapa kuna mtu anaitwa Lucifer. Nilishtuka kwa jinsi ambavyo nafahamu mimi Lucifer ni kiongozi fulani ambaye pengine wanasema sijui ni wa Freemason, sijui Illuminati, mambo fulani hivi ya kishetani. Nikasema huyu binadamu anajiita Lucifer ni nani? Kwanza kabla hatujafika huko kwenye Lucifer, natamani nikufahamu majina yako ya halisi ni nani, mwenyeji wa wapi, umezaliwa wapi, historia yako kwa ujumla na kila kitu.
Mi majina yangu halisi naitwa Bosco Charles Bartromeo, ni mwenyeji wa hapa kitongoji cha Msera, kijiji cha Mgaraganza, tarafa ya Kagongo, kata ya Kagongo, tarafa ya Mwandiga, mkoa wa Kigoma. Nimezalika hapa hapa kwenye kijiji chetu cha Mgaraganza. Nina baba na mama wote bado wapo hai, na mimi ni baba wa watoto watano.
Watoto watano.
Na ni baba wa watoto watano.
Shusha chapchap.
Na ni mwanaume mwenye wake watatu na miliki wake watatu.
Wake watatu. Umri huo?
Umri huu huu na, Na wake watatu na watoto watano, wanne wako huko mikoani wanasoma shule za kidogo za gharama, si unajua.
Mzee.
Maana watoto wanne kwa mwaka nalipia milioni 6 na laki 1. Kwa wana maisha yao. Kuna mmoja wa kwanza anaitwa Patrick, wa pili anaitwa Beyonce.
Beyonce.
Wa tatu anaitwa 50 Cent. Wa tatu anaitwa 50 Cent, wa nne anaitwa Rihanna.
Za mastaa wa Marekani.
Wa tano ndo yuko hapa bado yuko kwa mama yake, ni wa mgongoni, anaitwa Jay-Z.
Jay-Z. Alafu wewe ndo Lucifer.
Mimi ndo shetani kabisa, Lucifer. Japokuwa Lucifer anatafasiriwa kwa njia tofauti. Lucifer ni kiongozi mkubwa ambaye anaijua siri ya Mungu na alipewa mamlaka na nguvu na Mungu mwenyewe muumba wa yote. Na Lucifer sio mwanaume, Lucifer ni mwanamke. Mimi mpaka kuitwa Lucifer au kujiita Lucifer nimetoka mbali sana mpaka kufikia kumiliki jina hili. Namna ya kumiliki jina hili, kwanza nilidhalilika, nilionekana ni mwehu, maskini, sijiwezi. Na kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sikuwa napendwa sana na wazazi au na familia yangu. Hapana. Mimi nimesoma mpaka kidato cha tatu. Nimesoma mpaka kidato cha tatu. Sekondari inaitwa Mungonya, hapo Kiganza ni jirani. Lakini ndani ya kusoma nilijisomesha mwenyewe mpaka kidato cha tatu na niko na wazazi wote.
Wewe umezaliwa, una wazazi, unajisomesha mwenyewe na umesema wazazi walikuwa hawana upendo na wewe. Kwa nini? Hebu tupe, labda kuna sababu.
Sababu inaweza ikawepo kwa sababu watoto wote kama amezaliwa, unajua sisi kwenye tumbo letu tuko hai 12. Wa kike 10, wa kiume wawili tu. Sasa unajua mzazi akizaa watoto hawezi akawa na upendo sawa. Lazima kuwe kuna tofauti. Nilijikuta kama mimi sio mtu mwenye bahati wa mvuto kuvutia wazazi zaidi. Nionekana kama mimi nakataliwa kataliwa, afu nilikuwa mtukutu. Ni mtu nilikuwa mkorofi korofi, mtukutu, mharibifu. Hivyo. Unaona? Lakini nikawa na uchungu wa kusoma, nikajisomesha, nikaishia kidato cha tatu, nikatoka shule, nikaingia mitaani kufanya kazi za mitaani.
Kazi ngumu, kukata miti, mtu anakwambia nikatie miti miwili, unakata na kulipa. Huku kwetu kuna biashara ya ufyatuaji wa tofali kiangazi. Na fyatulia watu tofali nalipwa kidogo dogo. Kipindi hicho sasa mimi tayari na mwanamke ambaye ni mke wangu wa kwanza, naishi naye, nikipata kazi ya kukata miti kwa watu tunaenda naye tunakata na nini, lakini akawa ni mtu wa kupata mawazo mabaya kutoka kwao kutokana na maisha niliyokuwa naishi magumu. Akawa anaondoka, anakaa kule, anarudi, anaondoka. Kwa hivyo alikuwa na upendo na mimi, alikuwa anaenda lakini anarudi. Basi nilikuwa nahangaika nikajua madhaifu ya mimi kuwa hivi ni kwa sababu sina hela. Kipindi hicho mimi na mtoto mmoja wa kwanza kabisa alifariki, alikuwa anaitwa Jennifer. Tukakaa na mke wangu tukasema maisha haya ni magumu sana, tufanyeje? Nikasema mimi bwana, kama kuna waganga kweli kwenye hii dunia, mimi ningetoa hata mtoto wangu sadaka ili nitoke katika haya maisha.
Ulikuwa sasa unaamua, umeshatafuta kwa njia za kawaida, umeona sasa hapa niende tu kwa waganga nitafute mali.
Nitafute mali. Kama kweli uganga upo na sadaka hizo unaweza ukatoa na ukapata mali, mimi niko tayari.
Nikata kutoa mtoto wangu.
Hata kutoa mtoto wangu. Kweli tukaongea na mke wangu, mke wangu mwenyewe akaridhia, akasema mna shida.
Aliridhia wewe uende kwa waganga kutafuta mali ama aliridhia hata kutoa mtoto?
Aliridhia kabisa. Alivyoridhia nikasema basi hamna shida. Nikatafuta waganga, nikapata mkongomani mmoja hivi, sasa hivi ni marehemu. Kaenda nikamhadisia, akasema bwana, wewe unajua unataka mali za shetani? Nikamwambia ndiyo mzee. Akasema lakini unamjua shetani? Nikamwambia simjui, ila italazimika nimjue.
Sasa umesema, nikukatishe kidogo, ulipata mzee huyo wa Kikongo, ulienda Kongo ama alikuwa wapi?
Alikuwa hapa hapa Tanzania, maeneo ya Kiganza. Majina maarufu alikuwa anaitwa Papa.
Papa.
Alishafariki. Za shetani. Nikamwambia kama zipo. Akasema hivi, unajua ulishaga kusikia hata mitaani mtu anayepewa mali za shetani anatoa nini? Nikasema huwa nasikiaga kama mzazi au watoto au mke. Akasema uko vizuri. Basi tumekaa pale, akanituma vitu. Nakumbuka alinitumaga mayai matatu, poda, na perfume na karatasi mbili na peni moja. Kapeleka saa 4 usiku tukaanza maombi aliyoanza yeye. Akanipa karatasi moja, akasema andika umechokubali kutoa wewe. Unaandika kabisa, mimi fulani bini fulani nimekubali kutoa hiki na hiki na hiki. Nitakubali, nimekubali kumtumikia shetani wa kuzimu miaka yangu yote, sintokiuka masharti. Kimaliza sio na karatasi mbili, kwa moja unakopi kama nakala. Unaandika tu kwa Kiswahili. Baada ya hapo kuna alama zinawekwa pale, zikishawekwa na yule mtaalamu anaandika ya kwake. Baada ya hapo mnaenda kufanya maombi sehemu kama ya bahari au ziwa au mto mkubwa. Sisi tukaenda kwenye mto, tumeombaomba pale. Kabla hatujafika mbali, mke wangu tukakwaruzana kidogo. Tulivyokwaruzana nikaona nalizungumzia lile swala tuliloliongea. Nikajua huyu kama ningekuwa tayari nimeshafanikiwa, ina maana tayari siri kwa ishafichuka.
Yaani kabla mjaanza dawa hizo sasa kwenda huko.
Kabla tujaanza, waifu akapaniki. Tulikwaruzana tu kwa mazingira ya kawaida ya maisha. Akapaniki, ndo akaanza kuongea maneno kama hayo aliyokuwa kama anatoa siri fulani hivi. Nikajua huyu acha niairishe, nikairisha kabisa. Nikajua huyu mtu ni kama ningeendelea ina maana tayari mambo angekuwa yashakuwa mabaya, kwa sababu tayari katoa siri. Nikawa nimeacha. Yule mzee akawa ananipigia simu, njoo bana, njoo njoo njoo, mimi sikwenda. Nikaacha. Nimekaa, mke wangu huyu nilikuwa naye tukatengana. Nikawa nimechoka sasa, na yeye anaenda kwao anarudi, anaenda kwao. Nikachoka. Nikatafuta kipindi hicho sasa nimeshajifunza ufundi ujenzi, nyumba kujenga, ukuta, kusafisha kama kusafisha kama ripu hivi. Nilikuwa napiga piga, nikapata dada mmoja akanielewa, dada mzuri, nikawa nimemchukua. Nilivyomchukua babake kidogo alikuwa na uwezo. Akasema mimi binti yangu aweza kukaa na yule kijana, yule kijana ni maskini, wako ni maskini.
Choka mbaya, hawezi akamtunza binti yangu mimi. Akanitumia migambo waje kumtoa. Binti akakataa. Alivyokataa tumeenda, akawa ananitafuta na polisi sasa. Tafuta na polisi sana. Nikatoroka, nikatoka na yule dada hapo nyumbani. Nikawa nimeenda kwa huyo mtaalamu ambaye anaitwa Papa. Nikawa nimeenda kujificha pale, mzee akanipa chumba, akasema kaa na mtoto na mke wako huyo. Nimekaa kama wiki ya kwanza, wiki ya pili nikaona kama ni ujinga. Kwanza yule dada akawa ni bana, turudi tu nyumbani, hapa tunaishi maisha sio tofauti na pale tulikuwa tunakaa pale nyumbani, we turudi, mimi siwezi nikarudi nyumbani. Mara polisi walivyokuwa wananitafuta, walivyonikosa, wakamshikilia mzee wangu mimi, baba yangu. Sema wewe kijana wako unajua penye alipo. Baba akawa anapanda na shuka, baba akawa ananitega saa mitego. Njoo yameshaisha ili nirudi nikamatwe, ili yeye kombo awe huru. Mimi nikaisoma ile, nilivyoisoma nikaamua kujipeleka polisi mwenyewe. Yule dada nikamwacha pale kwa yule mzee, kaambia mzee nisindikize, tukaenda polisi pale Mwandiga ili mambo yasiwe mengi. Mimi nikamwambia polisi, nasikia mnanitafuta. Ni wewe ndo fulani, wewe ndo Bosco. Nikasema ndio. Uko chini ya ulinzi. Nikawekwa chini ya ulinzi pale, nikamwambia afande, unaniweka chini ya ulinzi lakini sijui kitu gani kinachosababisha mnitafute au mniweke chini ya ulinzi. Akaniambia bwana, wewe hujui kama umetorosha binti mdogo chini ya miaka 15? Nikamwambia afande, wewe kama umejua nilimtorosha kwa njia ipi? Sababu binti chini ya miaka 15 maana yake ni mdogo. Lazima kuwe kuna process za kumtorosha. Nilimtorosha kwa njia ipi? Nikamtupia hiyo issue afande mwenyewe. Afande akaniangalia akasema, kijana una bahati sana. Hebu simama. Nikaamka. Kanieleza baba yako bana, baba yako mkwe, yani baba yake na yule binti uliye naye alikuwa ameshatupa hela kadhaa tukushike tukufanye hivi na hivi na hivi. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa bahati. Binti yuko wapi? Nikamwambia mimi kwanza nilikuwa Mwanza. Kumbe nilikuwa mazingira hapa hapa. Yupo, nimemwacha Mwanza, nilikuwa sina nauli, nimekuja peke yangu. Akasema bwana, mimi najua kama binti uko naye. Wewe cha msingi Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatatu njoo na yule binti saa 2 asubuhi muwe hapa. Afande akawa ameniomba hela, nikamwambia mimi sina hela, nikawa nimempa 20,000 kama rushwa. Akawa amepoa, mimi nikarudi na mzee. Mzee yule sasa nienda naye yule mzee yule, yule mganga yule ndo akawa amenichukulia zamana. Ya, alikuwa ana kitambulisho chake, tukaenda tukakotoa photocopy kikabaki pale polisi, akasaini. Ile siku iliyofuata sasa ya Jumatatu tukawa tumefika pale. Babake na yule binti akaja na bibi yake na yule binti akaja na rafiki yake na baba yake na yule binti. Mimi akaja baba yangu, akaja na mdogo wangu wa kike, akaja na rafiki wa baba. Tukawa tumekutana pale, wakawa wametuweka chini. Polisi akasema sisi hatutaki mengi, ila tunachokiongelea ni wewe binti, kuanzia leo uende na mzazi wako, na wewe kijana nenda na wazazi wako. Hata mkionana njiani muonane kama kaka na dada. Binti akasema mimi siwezi nikaenda kwa sababu mimi si kwanza nimekuwa maisha magumu na sikukulia kwa baba, nimekuwa kwa mama. Baba alimwacha mama bado tulikuwa dogo sana. Tumekuwa kwa shida. Leo nimepata mwanaume wa kwanza naye maisha. Kwa nini baba aje asema nitoe? Akisema mimi ni binti mdogo, binti mdogo anajua kutunza mwanaume mbele ya polisi. Yule binti akakalishwa kimya. Sababu yule mzee zakuwa na hela hela, yule babake na yule binti alikuwa ashamaliza, alishatoa hela pale polisi. Kahonga, maana yake sisi tulikuwa hata tuongee chochote hatusikiliziki. Baada ya hapo ikaonekana nipigwe, niwekwe lock up kama mahabusu mpaka binti atapokubali. Yaani binti akikubali ndo atakuwa ndo mzamana wangu wa kunitoa lock up. Binti amekaa mle, mimi nimeweka mle lock up. Amekaa binti amelia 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 na mdogo wangu pale. Mwishoni yule binti akakubali, akasema mimi nimekubali kurudi nyumbani. Nikawa nimetolewa mle, nilivyotolewa mle binti akaondoka na baba yake, mimi sikuja hata nyumbani na faza. Sikuja na kwa baba. Mimi nikarudi kwa yule mtaalamu, yule mganga. Sasa tulikuwa ni kama ndugu tayari. Kwa nimerudi nimekaa pale nikawaza, nikawa na hasira, nasema haya yote ni sababu ya umaskini wangu. Nikakaa. Nilikuwa na ndugu yangu Dar es Salaam anauza vyombo, hawa wanaita muha muha, anakopesha.
Hawakopesha vyombo, watatembeza.
Hao. Nikampigia nikamhadisia, nikasema mimi nataka nije huko nitoe hata mawazo, niko kwenye kipindi kigumu hivi na hivi. Yule pale ni ndugu yangu upande wa mama yangu mzazi. Akampigia mama, kaongea naye, akasema mama akamwambia hamna shida.
Nilikuwa nishajichanga changa kidogo, nimenunua nusu bandari ya bati, nilikuwa na kigeto fulani hivi pale cha majani cha chumba kama kimoja ili nikiezeke, na kenchi nilikuwa nishanunua, nilikuwa na mbuzi kama mbili, vyote nikaviuza, nikapata hela kidogo, nikaondoka Dar es Salaam. Sasa nilipofika, yule ndugu yangu akanipokea vizuri, akanilea. Nimekaa Dar es Salaam kama wiki mbili, ananizungusha mitaa ile ya Manzese yote ile. Ehe, mwisho wa siku akasema sasa ngoja tuangalie sehemu moja hivi pale Kagera. Tukaizunguka, akasema utaanza wewe, nitakufungulia mzigo kutokana na ile hela umekuja nayo, wewe utakuwa unauzia hapa. Poa poa. Kama kesho tumenunua mzigo tukazungusha, ukawa umeisha vizuri. Nikaanza kama kukusanya madeni kama kawaida peke yangu na nini, nikaanza maisha mguu kwa mguu, kusanya buku buku, buku mbili, hivyo.
Maana wanasumbua.
Wakina mama wanasumbua. Sasa mimi naona idea ya uganga ilikuwa tayari ishakuwa kwenye mwili, yani viumbe vishaanza kunikamata, sababu nilikuwa mama akinitisha kama ananidhulumu, naambia wewe unijui, nitakuroga. Na kweli bana, nilikuwa nikimwambia leo nitakuroga, kama usiku anipigia simu, mshenzi mchawi wewe, usiku sikulala, nateseka, njoo chukua hela yako, naona sitaki tena nikopeshe. Nikasema ni vitu gani hivyo vishafanya maajabu huko. Naenda napata
Akitoka huko wameaga.
Sasa mimi nilienda kama kwenda kama kwanza kwa hasira nimenyang'anywa mke na nini. Nikawa nimepata pata hivyo, nimepata hivyo, lakini nikawa nikilala naota ndoto. Nikiota ndoto mtu ameumwa nyumbani, na nikipiga simu namwambia mama nimeota fulani anaumwa, anasema yeye yuko hoi. Namwambia sasa huyo anaumwa hivi na hivi na hivi, na kile nimechokisema ndo inakuwa hivyo hivyo. Mama yangu akasema wewe utakuwaga mganga wewe utakuwa mganga. Nimekaa kule Dar es Salaam, sasa nikilala mimi naota vitu fulani, naota vitu fulani, naota vitu fulani. Nikawa nimeshatimiza kama 900,000 hivi. Nikamwambia jamaa, nikamwambia bana, mimi naondoka nyumbani Kigoma. Sasa mbona ulikuwa unapiga kazi vizuri tu? Imekuwaje? Unataka uondoke ghafla? Nikamwambia hamna, mimi tu acha niende nyumbani. Nikakusanya kusanya kidogo hela nikatimiza kama 1,100,000 na kama 300,000. Nikatafuta pikipiki Boxer, nikaipata kule Boxer kwa 1,000,000 kwa mtu. Nikakata tiketi ya basi, wakaiweka kwenye buti ya basi, nikaja mpaka home. Nikaja nikawa napiga piga boda boda, lakini nikarudia na ile shughuli ya ufundi ujenzi. Siku sina kazi, nimekosa kibarua, naingia zangu barabarani. Lakini kazi ikawa ni ngumu, hela sipati, pikipiki kaanza kuharibika, nikawa nimeiuza 1,500,000. Yule mtu akatoa nusu, akatoa 1,000,000. Alipotoa 1,000,000, nikaanza biashara ya kurangua mboga kutoka ziwani, napandisha hapo nimepanga sasa. Nakausha, nazipandisha sehemu moja hivi inaitwa Manyovu, ni mpakani pamoja mpaka wa Tanzania na Burundi. Ndio nilikuwa nazipeleka kule. Lakini nikiuza sipati faida. Napata chini ya ile hela. Nilivyoona kama ile inaisha, nikashtuka, ndio nikawa nimenunua kiwanja hichi nachoishi hapa. Nilichokinunua, hela iliyobaki nikanunua mbuzi hawa wawili. Nikanunua na gambuti hizi za kuchungia mbuzi, nikawa nikaingia zangu porini tuchunga tu mbuzi, narudi kwa kwenye nimepanga, nimeshanunua kaka eneo. Ile hela sasa nakumbuka kama kuna deni iliyobaki, alilipa 1,000,000 ikabaki kama laki ngapi hivi, 500,000. Ilivyobaki 500,000 nikawa nimemdai jamaa, jamaa akawa ananizungusha. Mwishoni akanipa bandari moja ya bati ndani ya ile ile hela. Alivyonipa nikafanya michakato na nini, nikawa nimepata nimeongezea, nikanunua tu kenchi kidogo. Ndio nikapandisha kale kanyumba kale, kuna kabati nyeupe kale. Nikafyatua kwanza tofali, nikaomba vijana wenzangu wakanisaidia kufyatua bure. Nikaandaa tu chakula, nikajenga mwenyewe. Nakumbuka hapo nishakwambia nilikuwa ni fundi. Nikakajenga na bati nikapiga mwenyewe yako. Nilikuwa sijui kupiga bati, ila njia maisha yanafundisha. Kapanda juu mwenyewe bila usumeno, yani usumeno nilikuwa natumia panga kukata kenchi namna gani panga. Kapanda nikatengeneza, tuko na wife wangu huyu. Kapiga nikasema wife hapa nahamia humu humu tunahamia. Nikatoa tumbuzi twangu kahamia hapa. Nikaishi hapa. Unaona ndivyo ishi zangu hapa nini? Safi. Nikatulia. Nilivyotulia mambo yakaendelea, mambo yameendelea, mambo yameendelea. Na hivyo kwa naendelea nikawa nahisi kichwa kina mwili unakuwa tofauti. Mara nikilala naona viumbe vinakuja vinatembelea. Ilikuwa nakuja nyoka, nyoka mkubwa. Kuja na panda na lala tumboni mwangu humu, anaweka kichwa chake kwenye sikio. Akawa nasoma dua, sauti lakini ya kike. Nasoma dua sana sana mpaka Mpaka analia.
Sema dua manake ni dua za Qur'ani.
Dua za Qur'ani. Sasa ilikuwa inasoma sana. Kwa nashtuka hii ni nini?
Muda huo wewe ni Mkristo, uelewi nini kinasoma.
Mimi ni Mkristo sababu asili yetu wote ni Wakristo. Nasema hii shughuli inaendaje hii? Mimi nikawa sisemi. Kwa natoka zangu tu nasikilizia. Maana wazo nikalala hata mchana nasikia kama kitanda kinanyenyuliwa. Kaka kaka. Kaka kaka. Nikiamka naangalia chini ya kitanda hamna kitu, nikirudi nasikia kitanda kinanyenyuliwa. Nimeenda hivyo nikaanza kuota, naota ndoto, naota ndoto. Mara naota ndoto naokota hela zinatoka chini zinapanda. Zina kama kaupepo fulani hivi. Nikawa naziokota na kinga kwenye nguo, na kinga kwenye nguo, na kinga kwenye nguo, hela zinajaa kwenye nguo zinamwagika hadi huku. Nikishtuka sina hata mia. Sema hii ni issue gani hii? Mara nikaota nimeenda kwenye mto mkubwa. Nimeenda kuoga nikakuta gari nyeusi pot. Nikalipita, nimeoga, niko narudi, nimevuka hatua kadhaa, nikapigiwa makofi mara tatu pa. Nikageuka nikaona mtu amevaa suti nyeusi na yeye ni mweusi, yani kama kivuli. Alafu kinanionyesha ufunguo hivi. Kinanitikisia hivi ufunguo, alafu kinanifanyia hivi njoo. Nikasimama, nikaenda. Nilivyorudi yule mtu sikumuona, nikakuta ufunguo umechomeka kwenye kitasa cha gari na mlango uko wazi. Basi bwana, nikalichukua ile gari, nikafunga mlango, nikawasha, nikapanda nalo mpaka hapa nyumbani hapa kwangu. Mke wangu akaja akaniambia, hili gari umelitoa wapi? Na mbona humu hamna njia ya kupita gari, pikipiki tu ni kazi, baiskeli tu ni kazi, wewe umelipitishaje? Akataka kulishika, nikamwambia au silishika, lijakauka hilo. Hapo niko naota kabisa, lakini naota ni vitu kabisa naona kabisa, unaona. Najishtua nasema au nilime kilimo cha bustani huko, inawezekana ndo ninapewa au nitapata mali kutokana na kilimo. Nikaanza kulima vilimo vya nyanya, zile nyanya maji zile, mabustani, mtoni, nimelima sana mimi. Na mahindi yale ya kumwagilizia kiangazi yale. Nimepambana lakini hamna kitu. Nikawa naona vitu mbalimbali mbalimbali. Mwishoni mimi watu wakaanza kuja. Wanakuja tu bana, wakina baba watu wazima wananiambia bana, mimi bwana na shida, mimi na mke wangu bana hatulali vizuri, hatuelewani. Wewe una dawa. Yaani lazimishwa, mtu anakulazimisha wewe una dawa bana nisaidie. Sasa mimi naangalia, hii ni issue gani? Naona tu kama kuna kitu kinanituma, nikizunguka kama porini nachukua chukua vimajani nikitengeneza, nikimwambia bana nenda utajipaka hivi na hivi, nyingine utaoga. Na akitumia asubuhi, jioni lazima aniambie mambo yako vizuri. Akinipa 2000 fresh, wamenipa 5000, vijana wao wanataka kama demu wao wakawa wanajaa hivi. Bwana mimi bana kuna demu ananisimu bana nizingua Naenda porini nachukua vimadawa fulani hivi vimajani majani tu. Yaani akili tu imenielekeza yani. Nikikutengenezea shehe saa hizi jioni demu umekula. Wanapiga bana nimeshamaliza fresh. Amenipa 5000 hivyo tu hivyo hivyo hivyo. Sasa watu wakawa wanaongezeka, mimi sielewi wanaitwa na kitu gani. Nikawa nawapeleka kwa waganga sasa wengine ambao najua mimi ni waganga. Nikawapeleka, nikawa nimepeleka kwa jamaa mmoja Ujiji huko. Akawa amesafiri wewe jamaa, nikawa nimepata mtu. Jamaa mmoja akaja akanihadisia, bwana mimi nilikuwa na mchumba. Sasa yule mchumba nimeshampa kishika uchumba. Kumpa kwangu kishika uchumba amepata mwingine yuko ananigeuka, nielewi sasa hivi. Mimi nilikuwa nataka nioe kwa ndoa, sasa nitaka nimuoe yani kimya kimya ile kwa giza hivi vile. Sawa sawa. Nikasema utoni nikupeke. Nikampigia yule jamaa yule mganga, sasa mimi nimesafiri niko Mwanza. Lakini na mwanafunzi wangu hapo sehemu fulani anaitwa fulani, akanipa namba yake, nikaenda kwa address ya namba. Kwa hiyo jamaa ni shehe, kamfikisha yule jamaa, nikamwandisia bwana mteja wako huyo hapa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Yule shehe alivyoingia akaniambia bwana, kuna nguvu naisikia inatoka kwenye mwili wako wewe, inazunguka inajaa kwenye ofisi yangu, unaruhusu nikupime? Nikamwambia nipime. Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Bosco Charles. Akapima, alikuwa anatumia kuchanja kama mahesabu. Ameshuka, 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 ameshuka. Akamwambia, akasema bwana wewe una jini, una majini watatu wakubwa sana, mmoja ni wa kike, wawili ni wa kiume. Hey, akasema yani ukipata mwalimu mzuri wa kuviweka sawa hivyo viumbe wako, ni mwezi mmoja wewe ni mganga tena mkubwa. Akasema tena uzuri na watu huwa wanakuja wanakulazimisha uwatibu. Nikasema ni hilo ni kweli.
Akasema basi ndio hivyo. Nikamwambia sasa kwa vile wewe ndio umegundua, nianzishie mwenyewe. Akasema mna shida. Akawa anatuma vitu, kalete hiki, napeleka, haya chukua hiki hapa, peleka baharini, kazike baharini. Baada ya siku ya 7 nenda kachukue, utatumia hivi na hivi. Nikawa nafanya hivyo. Kwa hiyo nimeenda, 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 nikampigia yule jamaa yangu sababu nilikuwa nampa wateja mara ya kwanza. Nikamwelezea sababu yule alisema ni mwanafunzi wake. Akasema ni kweli amegundua, lakini huyo huyo bado ni mwanafunzi, hawezi akakuvusha wewe. Huyo bado ni mwanafunzi. Alivyotoka safari nikahamia kwake. Tumeenda, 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 dawa mbili tatu na nini, anafunga fungua alivyoweza. Nipa dawa na nini, ananielekeza miti hivi na hivi na hivi, mimi naviota, nikiota namwambia nimeota hivi na hivi, anasema yeye ni sahihi, nikiota hivi na hivi na hivi ni sahihi. Akamwambia sasa uchukue daftari vile vimevyoviota ili usisahau, wewe unaandika. Basi utapata mwongozo. Nikawa naandika hivyo hivyo na nini. Kipindi hicho sasa kule kwenye zile mbuzi nilikuwa nimefuga, nikafikia mbuzi 40. Umeona? Sasa nilivyokuwa nikianza kwenye process za waganga ili kunitengenezea vitu vyangu niwe mganga, ilikuwa inahitajika hela na mimi nilikuwa sina hela. Unaona? Nikaanza kuuza zile mbuzi. Nimeuza mwishoni zikabaki mbuzi 30. Nikawa nimeziuza zote kwa pamoja. Nakumbuka niliziuza 1,350,000. Nikapata ile hela nikasema hapa mambo yako sawa. Nikatoka kule Ujiji, gharama ilikuwa ni kubwa. Nikatoka kule nikahamia kwa mzee mmoja huku kwetu. Yule mzee nikamhadisia, akasema ni kweli, nenda siku ya Ijumaa utakuja kukupa majibu kama umekubaliwa kwenye mizimu yangu au umekataliwa. Nikarudi, ilikuwa naona ilikuwa ni siku kama ya Alhamisi. Ijumaa nikaenda, akasema bwana umekubaliwa. Sasa kuingia hapa kwangu kuna vitu vya kununua vya mizimu. Nikanunua, nikapeleka, akanipokea mzee wa watu, akanilea kama mtoto. Akawa tumekaa pale na nini, akawa ananielekeza na nielekeza na nielekeza, na viumbe vyangu ndo vinazidi kuchanua, kufunguka, na nielekeza. Nikakaa pale kwake kama mwaka mmoja na miezi mitatu. Nikahisi kichwa kimejaa. Nikawa namwambia mzee, mimi naota 1 2 3, naota naona hivi na hivi. Nikamwambia sasa mzee, nilikuwa naomba uniruhusu unifungulie na mimi ofisi pale kwangu, niwe napata 100, 200, 300, niendelee kuja hapa kwako, lakini na mimi ninapata 200 300. Akasema na mimi ndo nilikuwa nimewaza hivyo hivyo. Kweli baada ya hapo pale za kunikabidhi akaanza ni usumbufu. Leo nitakukabidhi, nitakuja kwako, kesho haji, leo haji, kesho haji. Mimi nikapata hasira nikajikata kwenda kwake. Kala nipigia simu, unaumwa mjukuu mwanangu? Naomba yeye naumwa, kumbe ni mzima. Tumeenda nikaona ni upumbavu, nikamfuata pale pale kwake. Akamwambia mzee, mimi siumwi, ni mzima kabisa. Ila kimechosababisha mimi nisije hapa kwako ni vile tulivyoelewana na makubaliano yameenda tofauti, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia nilikuwa ni fundi na yule mzee pale alikuwa na ujenzi. Kwa hiyo nilivyomwambia nikabidhi, kuna vitu alivyoniambia nimsaidie kwanza, nikivimaliza ndio na yeye anikabidhi. Na nikamsaidia nikamaliza, lakini akawa anapita kushoto anapita kulia. Nilivyomwambia hivyo na watu nikawa nauliza, watu wananiambia yule mzee anapenda ukawa unamtumikia tu, hapendi, hawezi akakukabidhi na nini. Mimi yote nikamwambia, nikamwambia hata fulani na fulani waliniambia wewe ni moja ni mbili ni tatu. Akasema hamna, wanatuchonganisha, kanunue hiki na hiki. Nikaona nikakinunua. Sasa hapo sina mia hata moja. Ile ile ilikuwa ishaisha niuzaga mbuzi. Sasa kipindi hicho nilikuwa na dada mmoja hivi, nikawa nimemuoa, kanzalia mtoto mmoja. Wanaishi Dar es Salaam kwa kwenu sasa hivi. Ile dada tulivyoachana naye sasa, yeye akaenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Nikawa nampigia, lakini tuliachana kisera. Sio kwa maugomvi. Naona aliniacha kwa sababu ya maisha magumu. Nikawa nampigia, bwana, mimi niko kwenye masuala ya utaalamu, mganga wa kienyeji, nimekwama vitu hivi na hivi. Akaniambia mpenzi wangu, sijali mume wangu. Ni shilingi ngapi? Nikamwambia kwa haraka haraka ni kama 28,000. Akanitumia nakumbuka 50,000 yule dada. Nikaenda nikanunua, nikavileta, nikamwambia mzee nishanunua. Kwa muda wake nikamwona anakuja. Kaja, sasa mimi nikajua kukabidhiwa uganga kuna vitu vikubwa nini, labda machungu, vitu gani, mapembe. Akatandika tu mlango kwenye ofisi kangu ka kwanza kabisa, kilikuwa hata wewe upiti. Yaani padogo, yani unapita ubavu, yani mlango ni kama wa njiwa. Unapita umepinda hivi. Akaja akatandika mlango, akawasha zake udi kama 8 hivi.
Akaombaomba tu moyoni, akanishika kichwa, kaongea maneno fulani, kukawa kuna dawa fulani hivi akanipulizia kifuani. Kuanzia leo nimekukabidhi mwanangu, kitachokuwa kinakushinda utanitafuta, kitachokuwa kinakuchanganya utanitafuta. Nikamwambia hamna shida. Sasa nikawa na wife mkubwa kipindi hicho. Sasa wife sikuwa tumetengana naye kama nilivyokuambiaga. Nilivyoenda Dar es Salaam nikarudi, alikuja akasikia bana, boss amekuja na pikipiki bana, enzi hizo ikiwa na chuma kwa mama yake unavimba. Amekuja pikipiki, demu akaja, wife akaja mwenyewe. Ah, umekuja hujaniambia na nini? Mimi nataka turudiane. Nikamwambia hamna shida. Na kipindi hicho sasa mimi nilishasilimu, nishakuwa Muislamu.
Ulibadilisha dini?
Ehe.
Kwa sababu ya kuwa mganga ama ulipenda tu dini ya Uislamu?
Yani kwanza nilishikwa na vitu fulani kwenye mwili, yani kama kutaka kuehuka, yani nijisikia tu ninaenda, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mariki. Nikamwambia bwana, hivi shehe mkuu ni nani? Na ilikuwa ni siku ya Raidi, wanasaidia uwanjani sababu msikiti ni mdogo. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, ni siku ya Raidi kabisa. Nikaenda mpaka sehemu anaposalia, nikamwambia bwana, shehe mkuu hapa ni nani? Yani mkubwa. Akasema ni yule kule. Nikamfuata, akamwambia shehe, mimi nataka nisilimu. Akaniuliza maswali, umeshaoa? Nikamwambia mimi nishaoa, lakini mke wangu tumeachana. Una mchumba wa Kiislamu? Nikamwambia hapana. Ni kitu gani kinakushawishi uingie kwenye dini letu la Kiislamu? Nikamwambia ni moyo tu, ni upendo. Basi kanipeleka kwenye nyumba ya jirani pembeni, wakachukua maji wakanielekeza namna ya kutawadha, nikatawadha, nikamaliza, nikakaa tayari, akanisilimisha na nini, tukamaliza, nikaingia katika moja kwa moja ya Waislamu kusali, tukasali pale Idi, tukarudi, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tukasali Idi, tumetoka uwanjani, Ijumaa ikafika na muda wa Ijumaa ukafika, tukaenda kusali. Tulivyoenda kusali wakatambulisha msikitini, wakunipa hela, wakunipa kanzu, wakunipa kofia, wakunipa kilemba. Wanafurahia hivyo. Nikaitwa Baraka.
Baraka sasa hapo.
Hapo nikawa ni Baraka.
Familia sasa najua labda mfano baba, mama na ndugu wengine kwamba ukao umebadilisha dini.
Baba alijua na mama akajua. Baba alipokea tu vizuri, lakini mama akawa amesema sema maneno na nini, basi utoke hapa kwangu uende ukaishi kwa Waislamu wenzako. Sasa mimi unakumbuka nikwambia nilikuwaga mkorofi. Mimi mpaka wazazi walikuwa wananiokopa, umeona. Nikamwambia mama, mimi ili ujue kama mimi ni mkorofi, nenda kwenye kale kageto kangu kale ukachukue vitu unatupa nje ili mimi nitoke hapa, ndio utajua mimi ni nani. Mama mwenyewe alikuwa ananiokopa, alikuwa anasemea mbali kama kule. Kipindi hicho nanyanyua gym nimevimba. Sababu nilikuwa nafanya kazi ngumu, kwa hiyo bila kutafuta power nisingepata chochote. Kazi ilikuwa ni ngumu. Unaona, kazi ya kubeba, nilikuwa nabeba gunia la ngazi la debe 6, najitwisha begani, natembea naye, natembea nalo milima kilomita karibia 4 niko begani na najitwisha mwenyewe. Ila mradi nipate, nabebea buku hilo kitua 1000. Narudi tena nikibeba nikitua buku 1000. Ubebe mizigo kama mitano na nguvu. Kwa hiyo acha. Basi bana, nilivyosilimu na nilisilimishwa kutokana na viumbe tayari ambao walikuwa washanivaa. Wananisukuma. Kwanza nilianza kupenda kaswida. Nilikuwa nazipenda nikisikia kama azana ile wanapiga kwenye misikiti unasikia. Nasikia raha kweli yani. Nasikia utamu. Kulikuwa kuna station moja inaitwa Radio Imani. Nilikuwa na ka radio fulani hivi kadogo kakutembea nako hata kwenye mbuzi. Ndio station nilikuwa naweka. Wakiwa nasoma zile dua zile nasikia ni sizielewi. Ile nasikia zinapenya kabisa mpaka ndani kwenye ubongo. Navutiwa sana. Basi ikawa nimesilimu hivyo, nilivyo silimu ndo mambo ya uganga huo yakawa yamefikia hapo. Basi yule mzee akanikabidhi. Lakini sasa nikawa na hofu, sina kipimo cha kujua matatizo ya mtu. Viumbe wangu hawapandi moja kusema wapande labda ndio waongee na mtu kumjulisha matatizo yake. Yaani nikawa njia panda. Nikarudi kwa yule mzee akasema mimi mbona sina kipimo? Akasema wewe unahoji tu wao wanakuhadisia basi unawasaidia. Nikaona huyu mzee kama hapa ananirusha. Akati nikambana akatezea kipimo fulani hivi, lakini mimi sikukielewa. Kilikuwa ni kipimo fulani hivi, yani ni kama kaubao fulani hivi, kanalingana kama na mkono. Alafu na tujiti tumti fulani tufupi tufupi kama twa hivi tutatu.
Tutatu. Unakaweka kwenye kama kakopo, unachekecha tu miti, yani unanuia nataka labda nijue matatizo ya huyu fulani bini fulani. Afu unatubwaga tule tupingili twa mti kwenye kale kaubao fulani hivi. Kwa hiyo tuwe tunanili, ina maana ni kaubao kama hii. Aka huu ni ubao, sawa? Hichi ni kioo. Kwa hichi kioo unaweka juu ya ubao hivi. Kwa hiyo tuwe tumiti unachekecha, unatubwaga juu ya hichi kioo ambacho kimekalia huu aka kaubao huku chini. Kwa hiyo kibwaga tuwe tumiti tuwe tupingili tule tunatembea juu ya hichi kioo. Tunakuwa tunatembea au tuingine tunarara. Kama kamoja kanaweza kawa kanatembea, tutatu tunarara. Au tuwe tunatembea tunasinzia. Kwa hiyo una sasa una kwa wewe sasa pale kwa mafunzo anako amekufunza, anakuambia kaka kitembea kanamaanisha hivi, ukilala bote ukacha kutembea unamaanisha hivi. Kwangu mimi kaniwa ni ngumu, sikuelewa. Nikamwambia mzee mimi sielewi. Akasema yeye itabidi tu tumie kichwa. Nikafikiria mzee sasa nikabizi. Kweli watu wakawa wanakuja, wanakuja, wanakuja. Sasa mimi bado ni mdogo. Yaani kuongea na mteja hivi siwezi, na aibu, ni mdogo. Kwa hiyo tunaongea hivi sasa, nikawa tu mimi chochote hicho nimekwambia wanakubali. Ni hivyo hivyo mwanangu, ni hivyo hivyo mwanangu, ni hivyo hivyo. Yaani kaka toto maskini Mungu akabariki, kanaona kweli aka. Ni kipimo napimia 2000. Kwa hiyo wamenipa 5000. Baba utanunua na soda mwanangu hiyo. Mtoto anaona huyo.
Kwa unapima na nini au unaongea?
Yaani naongea tu hivi hivi. Lakini kinakuwa ni ukweli. Tumeenda nikafanya maajabu. Yaani nikitoa dawa hauwezi kumaliza siku mbili hujafanikisha. Kwa hiyo kuna wengine yani mimi mpenzi wangu ni hivi na hivi, tunaweza nikatengenezea hapo hapo hata hujatoka. Unaona anapigiwa simu. Anasema mambo yamejibu hapo hapo. Kwa akienda jio, ameenda kama ni asubuhi, mara muda unaona amekuja na wengine watu wanne. Anapeleka sifa, kuna katoto kadogo bwana ni hatari kule na nini. Ikawa ni hivyo. Basi tumeenda hivyo, tumeenda hivyo, tumeenda hivyo, sikuridhika na ile elimu niliyokuwa nayo, nikazidi kwenda huku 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 kuonana na wazee na wazee na wazee. Mwishoni viumbe wangu wakapanda wenyewe, wakapanda viumbe. Walivyopanda wakawa wameongea na nini na nini, wakawa wanatoa mwongozo sasa wao, natakiwa iwe hivi, natakiwa hivi, natakiwa hivi, natakiwa hivi, natakiwa hivi, natakiwa hivi. Nafanya. Wakinitoka kwa wale viumbe, mke wangu ananiambia bwana, wameongea hivi na hivi na hivi mapepo. Sawa, nafanya, nafuatilia, nafuatilia. Nikafikia hatua sasa naanza na mimi kumiliki hela 200,000, 300,000, 400,000. Umeona, nikapambana, nilikuwa na meki, nimeanza uganga kama ndani ya miezi mitatu nikawa nimepata kama milioni 6 hivi. Ndoto zangu mimi zilikuwa ni gari. Yaani mimi na gari utaniuia eko. Nikaenda Dar es Salaam kutafuta gari kipindi hicho, nikafikia sehemu moja hivi, nienda kwa ramani kwenye baba shop hivi, wakaniambia uwezo ukapata milioni 6 gari mpya, wakatafutia used. Nikawa nimenunua gari moja inaitwa Viski, twetu fupi, tuko mfumo wa ST. Nikakanunua milioni 6. Wakaniletea madereva mpaka hapa, jumla na kulipalipa nini ikawa kama milioni 7 hivi kagonga. Nikawa nimekaendesha, nimeuzia bata na nini na kula hivi na hivi. Kipindi hicho sasa ndio jina linakuwa, viumbe vinagundua hiki na kile, hiki na kile, hiki na hiki. Wateja mbalimbali wanakuja, naona watu wa Marekani wanafika, sijui wamepewa namba na nani, yani sielewi. Waarabu kutoka Omani wanakuja, sielewi. Nimefanya kazi, nimefanya kazi. Ile gari nikapata nalo ajali, ilinipandisha juu kama unaonaga nguzo za umeme, ilipita nguzo za umeme.
Iliruka kitu gani mpaka ikapanda juu?
Yani ilikuwa tu ni barabara tu, sehemu tu safi tu, lakini unaona linahama njia, likagonga jiwe, likapanda juu.
Kiwemo ndani.
Niko ndani, niko zangu peke yangu, likavuka zile waya za nguzo za umeme, likatua chini, likarudi juu.
Umbali huo huo.
Umbali huo huo. Kwa hiyo mimi sikujua kilichonitoa ndani ya gari kule hewani. Nikawa nimetoka kule, mimi nikawa juu juu hivi kama kibombobombo hivi. Naelea kama ndege juu, nikashuka taratibu mpaka chini nikiwa nimesimama tena nimejishika hivi. Watu walikuwa washakimbia, wanajua huyo jamaa ni unga, lakini wakaona tu natua chini nacheka.
Na gari.
Gari Pasuka pasuka. Umeona? Kawa nimeita, nilikuwa na dereva fulani hivi, kawa nimempigia simu wa mjini akaja, ila ilikuwa linawaka na linaenda. Akalileta hivyo hivyo, likaja mpaka hapo nyumbani, akalichukua usiku, akalipeleka gereji. Gereji likatengenezwa na nini, likakaa fresh. Ilivyokaa fresh, nikaingia naye tena mitaani, nikapata nao tena ajali mara ya pili. Niliona tu linahama njia, ikagonga kisiki cha mti. Kile kisiki kilikuwa kinalingana unene kama hivi, lakini mpaka kilingoka. Gari likabinduka kabisa, likatembelea rufu. Matairi yote juu hivi, lakini ilikuwa inatembea hivi linaburuza. Niko mle mle. Gari lilifwampa, yani ile rufu iligonga mpaka usukani. Na mimi niko mle mle.
Sioni jeraha au hata
Yani sina jeraha na mpaka kuna wengine walizimia, wanajua walioko humo ni unga. Nikatoka humo tu mimi niko tu fresh. Naomba tu msaada, njoni tugeuze gari maki tenki lilipasuka la mafuta ili lisilipuke. Watu wakaja na mamiti makubwa wakachoma, mwishoni likabinuka, kafanikisha kulizima, nikaliacha hapo hapo. Nikaja kama usiku nikakodi tipa, likaja tukalifunga, ikapeka gereji. Viumbe wangu wakapanda wakasema nisilipande tena, nisiliendeshe tena. Kwa hiyo nililiuza huko huko gereji kwa jamaa.
Toa sababu kwa nini usilipande.
Hawakutoa sababu, ila tu walisema asilipande tena kiti wetu. Ehe, na nikawa nimeliacha. Nilivyoliacha nikaangalia hapo sasa tayari niko na maisha. Kaangalia ndani nikaona kuna hela, nikapanda Dar es Salaam Baba Shop nikanunua gari mpya hizi i-Treza Subaru zile. Nikachukua mpya. Nikashuka nalo mpaka hapa, nimekaa nalo hata mwezi alikuisha. Nikaliuza. Nikaona azi yangu sio ya kukalia lile gari. Nikarudi Dar es Salaam, ndio nikawa nimechukua hiyo hapo Harrier. Nikawa nimechukua hiyo Harrier mpya milioni 41. Mpaka kulifikisha hapa na kumaanisha zimekuwa kama milioni 60 na kama na laki moja na kidogo. Make nimenunua milioni 41 pale. Nikakata bima ndogo ya 180,000. Nikamleta fundi kukazakaza nini vile, akakazakaza kumwaga oili, mafuta kutoka kule mpaka hapa limekula mafuta kama 800,000 na kidogo. Dereva ni wa kutoa pale kunifikishia gari hapa nilimpa 400,000, lakini nje ya kula njiani. Umeona hapo unakuwa ushapata jibu ilishakuwa ngapi hapo. Ukichukua 800,000 za mafuta, sababu ilitoboa 824,000 mafuta. Na mimi nimelinunua milioni 41. Kijumlisha pale kwenye 800,000 inakuwa milioni 49. Umeona? 49. Ehe, umeona? Dereva 400,000 kuachana na kukumlisha njiani. Ishakuwa milioni 53. Umeona? Ehe. Aya, bima nimekata. Umeona? Ya ndogo, bima ndogo ile ya 100,000 na 80. Umeona? Ishakuwa milioni 50 na 480,000. Ukinunua gari mpya, triangle hukuti, fatingisha hukuti, na vile vya kukanyagia vile vigumu vigumu vile vya nta hukuti, unanunua pembeni. Nikavinunua vile pale vyote kama 300,000. Umeona? Kijumlisha pale unakuwa ushapata kama milioni 50 na 600,000 na kidogo. Umeelewa hapo? Haya sasa. Imefika hapa unakuta zina redio zile za kishamba za Japani. Nikaitoa ile redio Japani nikaweka hii ya Kichina ya TV ina kanauzwa 300,000. Imeshakuwa hapo ngapi? Imeshakuwa milioni 59. Nikanunua mziki booster ile ya Level City ile. Nikachukua booster ya 100,000 ya 250,000. Ilishakuwa 60 na 150,000. Kuna hela ya fundi ya kuinua ile redio Japani, kuweka hiyo ya Kichina, kuunganisha mziki. Haya, kuna tinted hivi vioo viwili cha mlango wa dereva na mlango wa huko hapa mbele, hukutagi ni vyeusi. Nikaweka tinted, umeona? Kwa nikaela karefu inagonga 60 na uchafu mpaka gari ikamilike. Basi nikawa nimeingia zangu tu hapa kibosi na maisha yanaendelea, umeona? Mpaka kufikia huko nimepitia Mitihani mikubwa ambayo ni mingine nimeirukaruka, huwezi nikaingia sana, lakini nimezunguka Kongo kusoma dawa Kongo Kalemie, nimekaa pale nasoma dawa kwa wazee. Nimetoka Kongo nikaja hapa nikatulia nikafanya kazi. Nimetoka hapo nikaenda Sumbawanga, nimekaa pale kwa wazee. Nimetoka Sumbawanga nikaja mpaka Mpanda. Mpanda nikaondoka sehemu moja inaitwa Karema ya Kusini. Nimetoka Karema nikaingia sehemu moja inaitwa Kamazile Kusini huko. Nikatoka pale nikapanda Mtumbu nikaingia sehemu moja inaitwa Kirando ya Kusini kabisa Ufipa ndani. Nimekaa huko kwa wazee, nikarudi tena nyumbani hapa kimya, naendelea na kazi. Umeona?